Samuel Masaki yuko nasi ndani ya studio hapa, na vile vile pia tuko naye Advice Mundalo. Nitakuwa na kutufahamisha baadaye, lakini tunazungumzia kuhusiana na maswala mazima ya vijana na maswala ya siasa, na leo pia ikiwa ni siku kubwa kabisa tutakuwa tunajadili pia hayo, na ndio maana ndani ya studio tuko naye Samuel Masaki. Naona anapiga tabasamu kwa mbali pale, sijui kwa sababu ya haya maswala. Samuel Masaki ni kiongozi wa vijana kutoka upande wa Kenya Kwanza, na vile vile pia tuko naye Advice Mundalo. Natumai ya kwamba tutakuwa na advice nyingi sana leo kuhusiana na yale ambayo tutakuwa tunayajadili kutoka chama cha Jubilee, vile vile pia kiongozi wa vijana. Karibuni sana, karibuni sana na studio.
Asante. Asante, asante sana.
Sasa sijui nianze na nani, maanake naweza anza na Samuel ala akasema napendelea upande huu, au naweza anza na
Anzia watu wa maandamano, tusikie wamepanga nini.
Advice, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante, asante sana.
Siku kubwa leo.
Kubwa kabisa. Leo ni siku ya wananchi.
Naam.
Leo ni siku ambayo wananchi wanaweza kuzungumza, kuambia serikali ijue kwamba wanajua kwamba wanapitia shida nyingi sana. Vijana wanatoka nje siku ya leo kuambia serikali kwamba unemployment ni shida kubwa sana. Vijana wa university wanatoka nje siku ya leo kusema HELB disbursement lazima itolewe. Kwa hivyo ni masuala mengi, the cost of living iko juu sana, na ndio sababu Wakenya wote wanakuja leo kuandamana kusema kwamba serikali inafaa isikize matakwa ya mwananchi, kwa sababu the power rests with the people.
Okay.
Yeah, na ndio sababu leo ni siku kubwa sana. Na ndio sababu umeona mpaka rafiki yangu Masaki leo hajaenda kazini, kwa sababu hata yeye anajua leo ni public holiday.
Okay. Aha. Kwa hivyo leo huendi kazini, Advice.
Yes. Leo kazi ni kuhakikisha kwamba tunaambia serikali kwamba unemployment is real, cost of living is real, HELB disbursement lazima itoke. Leo ni siku ya vijana, kwa sababu vijana ndio wanaumia zaidi. Wakati kuna shida katika nchi, wale watu wanaumia zaidi ni vijana. Kwa hivyo leo ni siku ya vijana.
Okay.
Kwa hivyo kazi yangu leo ni kwamba nafaa kukua pamoja na vijana tukizungumzia masuala haya.
Na unajua kuna irony pia katika vile ambavyo mmevaa ndani ya studio leo. Naona umepiga t-shirt yako na jeans tofauti na Samuel fully na tie. Samuel, it's a holiday apparently according to Advice.
Yes.
Si maneno yangu.
There's no holiday. Any holiday, it has to be gazetted. So ile yote unasikia hii ni porojo.
Okay.
Leo watu wako kazi, watu wanafungua biashara, tunaingia ofisini kuendelea na kazi.
Naam.
Hii zingine zote ni porojo
Ndio maana umepiga suti kabisa.
kabisa. Sisi tuko kazi, na ule ambaye aingie kazi tumesema kama hajapeana notice, nyumbani.
Anafutwa kazi.
Kabisa, kwa sababu hauwezi ujipatie holiday ambayo haijakuwa gazetted.
Okay.
Tuna understand kwamba holiday zote kuna sheria ambayo imewekwa ya kuhakikisha kwamba imekuwa gazetted na institution na minister ambaye ako in charge, the Minister of Interior gazettes that as a holiday.
Okay.
So hizi zingine tunasema ni street talk.
Nilikuwa naangalia katika mtandao wa Twitter, Samuel, apparently the roads in Nairobi empty kabisa.
Yes.
So what is happening?
Hiyo ndo ukweli.
Hiyo ni hofu tu, imetia watu hofu kwa sababu watu wengi, unajua hali ni ngumu, watu wanahofia kupoteza mali yao, uharibifu ya mali, kwa sababu hakuna ile ambayo tushaelezwa kwamba kuna maandamano ambayo imekuwa ile ya amani.
Okay.
Tunajua maandamano yote ambayo huyu mzee amepanga before yote imekuwa ni ile ya kuharibu mali, ya kufukuza watu kwenye biashara zao, na hivyo imeleta hofu.
Okay.
Lakini tunaelewa kwamba biashara ya watu wengi bado kila pande zote za nchi zinaendelea kama kawaida. Wale ambao wanaenda ofisini wanaenda kwa ofisi na kuendelea na kazi zao.
Okay. Kabla sijakuja kwa Advice, atupatie advice, ni kwamba wako na maneno ambao wanasema kwamba ni muhimu sana yaweze kuangaziwa. The cost of living, Samuel, mambo ya unemployment, wako justified kwa yale ambao wanayaweka mezani, Samuel?
Yes. Yes. Ni vizuri kwamba turejelee na tuangalie kwa undani, tusiwe wanafiki, kwa sababu mambo ambayo tunazungumzia leo ni vitu ambazo zilikuwepo wakati sisi tulichukua serikali miezi 6 iliyopita.
Okay.
Unga ya ugali ilikuwa shilingi 240.
Okay.
Mbolea ilikuwa 7,000.
Naam.
Na hii yote hayakuweza kuzungumziwa.
Aha.
Mbona tunakuwa wanafiki leo?
Okay.
Mbona tunaamka kwa sababu hatujapata upande wetu, hatujapata ati kwa sababu hawajaipata hiyo serikali, wanageuza wanasema aya, sisi tunataka tupige sasa vita serikali.
Okay.
Hawakuweza kuzungumza hiyo wakati walituambia, nakumbuka vizuri sana, tuko na vita ya Russia na Ukraine, Na ndio maana inaleta hii shida.
Okay. Naam. Okay.
Hatujaweza kupata chakula na tusipigie rais wetu, rais ambaye alikuwa Uhuru Kenyatta, tusimpigie kelele, tuache afanye kazi.
Naam. Okay.
Sasa tuache unafiki, tupatie serikali nafasi ya kufanya kazi, kurekebisha uchumi wetu ili tuweze kurejesha gharama ya maisha irudi chini.
Naam. Okay.
Ile wanafanya saa hizi ni unafiki kabisa, na hiyo hatuwezi kubali.
Aha. Aha.
Sisi kama serikali tumesema tutapambana na wale wote ambao wanataka kuharibu instability ya nchi.
Aha.
Hatujakataa demonstration, hatujakataa picketing, lakini lazima ifanywe within the law and within the constitution as it provided.
Aha.
Hatutaki uharibifu wa mali, hatutaki wale watu ambao wataenda kuvunja sheria, watu wanasema ati wanaenda State House, hiyo hatuwezi kubali. Tuna sheria, tuko na bunge, kama kuna masuala ambayo wanataka kuipinga watumie bunge.
Okay.
Ni vizuri tuheshimu hizo sheria ambazo zimewekwa katika
Katika bunge ambalo mko na numbers nyingi, sasa inakuwaje?
Ukiangalia tuko karibu usawa.
Aha.
Hatuwezi sema ni tuko wengi, tuko na usawa, lakini pia sheria inaruhusu opposition ambayo sisi tunakubali. Opposition, for any mature democracy lazima kukuwe na opposition, na opposition ambayo inafanya checks and balances, lakini lazima pia tuangalie in what circumstance ambayo tunaweka nchi.
Aha.
Tunajaribu kurejesha uchumi wetu mahali inahitajika, lakini hawa wanajaribu kutusukuma kwamba tusiangalie yale masuala ambayo tungekuwa tunashughulikia.
Okay. Okay.
Na ni vizuri nieleze rafiki yangu kwamba hata wakati unapata mrembo, unachukua unamweka kwa nyumba, lazima unamweka, unakaa na yeye kidogo, unapika chakula, mnakula, unamwandaa, alafu ndio mwanze shughuli, ndio mpate watoto.
Naam. Okay.
Hata miezi 9 haijafika, miezi 6 pekee wewe ushaanza kupiga kelele, wapi mtoto huyu? Mtoto si umpatie nafasi azaliwe kwanza.
Wasubiri kidogo, eh?
Wasubiri kidogo.
Advice, Samuel anasema wacheni unafiki. Nyinyi wanafiki. Advice.
Unajua Samuel mambo ya warembo anajua sana. Kwa hivyo mimi sitaenda ile direction ya warembo. Nataka kusema kwamba unajua mara kwa mara
Naam.
serikali hii ya Kenya Kwanza imeshinda ikiambia mwananchi kwamba kila wakati ambapo wanaambiwa jambo hili halijafanywa, wanasema unajua lilikuwa halijafanywa kuanzia kitambo. Ukienda kutafuta kura ya mwananchi, unatafuta ili akupe kura yake, wewe ufanye mambo vitofauti. You cannot take the vote useme umeshinda kura alafu for 6 months unashinda ukilaumu serikali iliyopita. Hauwezi kuwa kila mahali kila wakati tunataka kusema kwamba tuko na shida, sasa anza kutatua, unatuambia unajua hii shida imekuwa tangu kitambo. Mwananchi anajua hiyo shida imekuwa tangu kitambo, na ndio sababu akakupea wewe nafasi kwamba wewe utatue shida. Kumbuka kwamba tukiwa katika kampeni, rais sasa akiwa naibu wa rais William Ruto alisema wakati ataweka Biblia yake chini, bei ya unga itakuja iwe karibu shilingi 50. Hakusema kwamba kutakuwa na mikakati ambayo itafanywa. Hapana, aliambia mwananchi kwamba wakati ataweka Biblia chini mambo yatabadilika.
Okay.
Huyu mwananchi anauliza, uliweka Biblia chini, nini imebadilika?
Naam.
Sisi tulisema wakati huo tukasema kwamba the price of fuel ambayo ilikuwa imepanda ikafika 159 shillings wakati Jubilee ilikuwa uongozini, tukasema kwamba hii imekuwa cost kwa sababu kuna vita ya Ukraine na Russia, na sababu kuna vitu kama hivi, na ndio sababu tunaweka mitigation measures, na ndio sababu kuna subsidy kwamba mwananchi usiumie sana, tutaweka mafuta yafike kiwango hiki. Lakini faction yake ya Kenya Kwanza, nakumbuka siku hiyo ndugu yangu Masaki alikuwa pamoja na rais wakiwa katika kampeni pale Githurai, walisema hakuna vita ambavyo vinaweza fanya mafuta ya pande. Walisema hali ya maisha ni ngumu kwa sababu ya handshake. Walisema kila kitu kilikuwa jinsi vilivyo kwa sababu ya kitu moja. Walisema shida ilikuwa handshake.
Okay.
Tulisema vita vya Russia, wakasema hapana, shida ni handshake.
Naam.
Kukakuwa na price of fuel ambayo ilikuwa all over globally. Yeah? Sisi ndio actually Kenya ndio nchi moja ambayo ilijaribu sana kumitigate hiyo issue kutumia subsidy. Tukajaribu sana kuelezea mwananchi, tukajaribu kusubsidize unga ukakuja hadi shilingi 100 kutumia subsidy. Lakini Masaki na wenzake wakasema hapana, shida hapa ni handshake. Tukichukua serikali mtaona utofauti. Walifanya mwananchi akajua kwamba hawa jamaa wakichukua serikali ni kama tutakuwa tunaishi mbinguni.
Lakini Sivyo?
Sasa Since independence, tangu nchi hii ipate uhuru, this has been the highest level that fuel imewahi fika.
Naam.
Hatujawahi kuwa na bei ya mafuta kiwango hiki. Tangu tupate uhuru hatujawahi kuwa na karo ya university ikiongezwa. Karo ya university huwa inapunguzwa. Hawa ndio serikali ya kwanza ambao wamesema kwamba karo ya wanafunzi wa university inafaa iongezwe. Since independence saa hii kulikuwa kumeanza kuwa sana 100% transition ya wanafunzi kutoka class 8 kuingia form 1. Wakati Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, tulikuwa tumeanza kuwa na pamoja na Magoha, tulikuwa na 100% transition. Saa hii watoto wako nyumbani, watoto hawajaenda shuleni kwa sababu hawana school fee. Hii imekuwa serikali ya kwanza kuongeza school fee ya mwananchi. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinahusu mwananchi kimeongezwa.
Okay.
Kile kitu ambacho wameweka kipaumbele ni vyeo ambavyo walisema hawataki.
Tutakuja kuzungumzia masuala ya vyeo.
Kumbuka
Tutakuja kuyajadili hayo, Advice.
ni sawa sawa sawa.
Lakini Masaki, nafikiri umesikia hapo ni kwamba serikali imewashinda.
Ni
Ndiyo, inaweza kuwa ni miezi 6, lakini unaweza jua ndani ya hii miezi 6 kama mambo yanakwenda sawa au hayakwendi sawa.
Kumbuka
Kusema ukweli, hatuwezi kataa gharama ya maisha iko juu, lakini lazima tuangalie tumeanzia wapi.
Samuel. Naam. Okay.
Mbona nimeanzia na kusema tuache unafiki? Hii watu wanajaribu kutafuta handshake, na sisi tumesema hatutaki maneno ya handshake. Tunataka hawa wafanye kazi yao ya opposition.
Okay.
Maneno ya kujaribu kushurutisha serikali ya kwenda njia yao hatuwezi kubali. Wakati walikuwa wanafaa kuzungumza hawakuzungumza, walikuwa wamenyamaza kwa sababu walikuwa na chakula kwa mdomo. Na hiyo ndio ukweli. Ile maneno wanasema ya subsidies ni vizuri, we cannot live beyond our means as a country. How much was it costing sisi wa Kenya?
Okay.
Tukiangalia maneno kama ya mafuta, it was costing a country over 25 billion on subsidy. Na hii ni pesa ambayo ya kukopa. Saa hizi mimi naweza sema kwamba gharama ndio iko juu, lakini tumejaribu kurudisha chini. Hatuna subsidy ya unga, hatuna subsidy ya mafuta, lakini unga imerudi chini kutoka 240, saa hizi tunaongelea 175,
Okay.
kutoka 100.
180. Unanielewa? Hiyo tulikuwa tunasema maneno ya subsidy ni watu wachache walikuwa wanafaidika.
Naam.
Na hata tumekuwa na hii kashfa ambayo imetokea juzi kwamba pesa ilitolewa 3 days to election, 15 billion. Watu wakatoa pesa bilioni 4 ilikuwa inafaa kulipwa millers, haikulipwa, wakaweka kwa mfuko. Na hii watu wote ndio wanapanga hii maandamano. Wanatumia hii pesa ambayo walichukua wakanunua mahindi, wakafanya wakulima hawakuweza kuuzia serikali mahindi na wakaficha mahindi. Hii pesa ambayo wameiba ndio wanakuja kutuhangaisha nayo, na tumesema sisi hatuwezi kubali kushurutishwa na mtu yoyote. Tuende kwa njia ambayo wanataka tuende, hatuwezi kubali.
Lakini rais jana Masaki alikuwa anazungumza na nikana kwamba amelegeza kamba kidogo, sema ni sawa, njoni tutazungumza.
Mazungumzo ambayo sisi tunataka tuongee ni mazungumzo ya kurudisha gharama ya bei ya chakula ambayo tunaiangazia kurudisha chini, lakini sisi hatuongei maneno ya handshake, kwa sababu sisi tunajua plan yao yote ni handshake.
Okay. Aha. Aha. Hakuna handshake.
Hata huyo wa Jubilee ako nyuma tu hapo anangojea, akiona mkono imepeanwa hivi anajua ako safe.
Okay.
Lakini sisi tumesema ile mazungumzo tunataka tuongee ni mazungumzo ambayo itapeleka Kenya mbele, ya kurudisha uchumi wetu pamoja, ya kuleta Wakenya pamoja, lakini sio ya kutenganisha Wakenya ili kwa sababu ya binafsi ya shughuli zetu ama ya biashara zetu binafsi.
Okay. Okay. Okay.
Hapana, hatuwezi kubali.
Okay. Advice, mko tayari kwa mazungumzo?
Kitu cha kwanza, hakuna mtu ambaye amesema anataka handshake. Mtu ambaye anashinda akiongelea handshake ni Kenya Kwanza.
Hamtaki handshake kwa hivyo?
Hatujasikia hata mahali pamoja Azimio wakisema wanataka handshake.
Naam.
Na hawa hawa Kenya Kwanza ndo wanasema kwamba wanataka Azimio wafanye active opposition. Wakati Azimio inaanza kufanya active opposition, tena wanasema hapana, hatukutaka ikuwe hivyo. Wanaanza tena kuambia opposition jinsi ya kufanya hiyo opposition. Nakwambia this is basically a confused regime. Kwa sababu hawajui exactly wanataka nini. Wanasema Azimio tafadhali, hatutaki handshake, tunataka mkuwe opposition. Wakati tunafanya kazi ya opposition tena wanasema hapana, hatutaki opposition ikuwe namna hiyo. Wanasema unajua, hii vitu ina cause Violence. Wamejaribu katika mbinu zote kufanya ionekane ni kwamba mass action ambayo ni constitutional right ya Mkenya, wameifanya ireduce kwamba ikuwe ni kitu ambacho kina cause violence, ikuwe ni kitu ambacho kinaleta hofu. Tumefanya mikutano 14, mikutano ya Azimio 14 nchini Kenya. Wewe umesikia kuna mtu amekufa? Umesikia kuna mtu yote amepigwa? Hakuna. Kwa sababu opposition wanajua na tunajua kufanya kazi ya opposition.
Okay.
Watu ambao huleta hofu ni serikali ambayo wana sometimes kuna time Babu Owino alikuwa anasema the policemen are rioting. Hiyo ndo tunafika, kwa sababu saa hii umeona streets ziko empty. Yeah? Polisi wamejaa kila mahali. Protesters wanakuja kufanya peaceful protest, kuongea na serikali. Na kumbuka haya ni masuala ambayo yako katika constitution yetu.
All right.
Masaki akisema kwamba sijui oh, subsidy ilileta shida, kuna pesa ambazo zilipotea, it was too expensive. The first thing, the priority of the government, the first priority of the government is to have the citizen alive. Kama hatuna deni na mwananchi amekufa njaa, tunafaidi aje kama nchi? Kwa sababu the first business ya serikali ni mwananchi wa kawaida.
Okay.
Kwa hivyo kama unga ukiwa 100 na serikali itumie bilioni 1, huyo mwananchi atakuwa alive. That is the priority. Lakini kama serikali inaenda kusave bilioni 2 na wananchi 20 wakufe, that is a loss. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba sasa tumesave pesa kwa sababu hatuna subsidy, lakini Wakenya wanakufa njaa.
Okay.
Wakenya hawajapeleka watoto shule. Hizi shida zote ziko kwa sababu ya hizi subsidy ambazo mmetoa. Na sasa unasema we are now saving. We are saving but Kenyans are losing. We are saving but Kenyans are dying. We are saving but children are not going to school. We are saving but the people are hungry. Na hiyo ndio shida ambayo iko kweli. Ukiwauliza kwa nini, wanasema wacha tuangalie penye shida ilianzia. Wakati kule penye shida ilianzia, rais wa sasa alikuwa naibu wa rais. Pale penye shida ilianzia, wao wenyewe walikuwa katika hiyo serikali. Wakiturudisha pale penye shida ilianzia, wakati tulisema shida hii ni kwa sababu ya hii, walisema hapana, shida ni handshake.
Okay.
Sasa hiyo wanasema hapana, shida si handshake, wacha turudi pale ambapo shida ilianzia.
Ni vizuri, nataka kumwelimisha.
Masaki, is this a confused regime kama anavyosema?
It is not. This is a very organized government and that is real and realistic with the position on how we are going to revive the economy.
Okay. Okay.
I've told you, hatuwezi ishi beyond our means. How long is it going to be sustainable for us living on subsidies?
Okay.
And
It can't. It is better to be, it is not to die.
Kenyans to die.
Kwa sababu already kama gharama ya maisha ilikuwa juu mbeleni, hawakuzungumza.
Lakini hii subsidy ndio ilikuwa inawapatia afueni angalau.
Okay? Subsidy.
Mafuta yalikuwa 159, sasa hii yako 180.
Now let me tell you something.
Yes.
Hiyo subsidy ambayo unaongelea, it is only few people who got it.
Okay.
I can tell you 100%.
But we are buying
Watu wachache kidogo sana ndo walipata.
When fuel was 159, sisi wote tulifuel at 159.
Watu wengi, let me tell you, kama ukiangalia maneno ya fuel,
Unajua Masaki ana fuel na kadi ya serikali.
Okay.
Na ndio sababu yeye hana shida.
angalia hapa.
Aha.
Mimi kukuja hapa lazima niweke mafuta. Masaki ana fuel na kadi ya serikali.
Okay.
Mafuta yalikuwa 159 na Wakenya wote walifuel hivyo.
No, it's quite an allegation. Is it true, Masaki?
I'm telling you, ukiangalia unajua yeye, he doesn't have the facts.
Muulize ana fuel na kadi gani? No, muulize fuel yake.
Ni rafiki yangu na lazima nimuelimishe leo.
Okay.
Muulize fuel yake leo akiwa
Ukiangalia
Tumpatie nafasi.
asubuhi.
Tumpatie nafasi.
subsidy ya mafuta peke yake, capping yake ukiangalia, there was additional 39 shillings per liter that was not able to be stated where hii pesa ilikuwa inaenda wapi, ambayo ilikuwa imewekwa kwa hiyo subsidy.
Okay. No. Okay. Okay.
So it was only few cartels who were benefiting from the subsidy. And that's why we were really much against that subsidy, even from the onset, because you cannot be pushing.
Okay.
Ukiangalia sana au watu wako na vita mingi sana na serikali, kwa sababu vitu mingi ambayo walikuwa wanafaidika nayo sisi tumeweza kuzizuia.
So subsidy was a bad thing for the country.
It was a bad thing because it was not sustainable. That is the first thing.
Okay.
Number two, it was a bad thing because only cartels were benefiting from the subsidy, not the common mwananchi. Ukiangalia wanasema 4 billion, kama ile pesa ilipotea 15 billion. 4 billion ilikuwa inafaa kwenda kulipwa millers. It cannot be explained where it was paid.
Okay.
We are talking about the 6 billion ambayo ililipwa kwa the telecom ambayo ilikuwa inalipwa. It cannot be explained mahali pesa ilienda. Pesa ilikuwa inapotea.
Masaki tulikuwa tunaangalia gazeti juzi, and apparently wanasema between, I mean, miezi ya kwanza ya Rais Dr.
Yes. Yes. Yes.
William Ruto pamoja na Deputy President Rigathi Gachagua, billions were spent, hatujui zilitumika wapi. So 8 billion to be precise.
Ukiangalia na lazima tuelewane. Tulipata serikali ambayo haina pesa.
Okay.
Number one. Number two, In any new government, you have to organize the government and you need funding and you need expenditure for that. Hiyo ni ukweli. Hata wewe saizi ukiingia kwa nyumba mpya ambayo haina kitu, lazima ujue utapata pesa wapi, urekebishe nyumba, uweke vitu kwa nyumba, ndio uanze kuishi. Hautaingia kwa nyumba na usimame tu ngoje, hapana. That is how realistic, how the example I'm trying to explain to you. So ni vizuri tuelewane na tuelezee Wakenya ukweli. Tusikuje kutumia nafasi ambayo Azimio wanatumia kutumia wananchi kusukuma interest yao, lakini sio kupigania ukweli gharama ya maisha. Hatuwezi kataa gharama iko juu, lakini serikali imeweka juhudi. Saizi tunaongelea ambayo fertilizer ambayo imepeanwa kwa farmers. Already we are on the rainy season. We expecting now we are going to plant and we have the fertilizer ambayo already rolled out, subsidies fertilizer ambayo inafaidisha. Tumesema we are moving away from the consumption subsidy to the production subsidy, kwamba ile ambayo itasaidia mkulima ili tuongeze chakula yetu Kenya, ili tuweze kuweza kulisha Wakenya, na pia hata kama ile itafaidika ingine ambayo itakuwa zaidi, ingine tufanye export.
Okay.
And that's what we are doing.
Okay.
Lakini hawa wanaangalia ni ile ambayo inatufaidi kwa sasa. Sasa hawa wako ni sawa kwao kwamba nchi tunatumia 25 billion on the maize subsidy every month, but hawaangalii how are we going to sustain this.
Okay.
Tunaendelea kuongeza deni ya nchi na hatuangalii jinsi ambayo tunaweza rekebisha uchumi wetu.
Okay.
Yes.
Katika kurekebisha huu uchumi, Masaki, 29 CASs to 52.
Yes. Ukiangalia the CAS ambayo unasema umepatiana ilipitishwa kisheria.
No.
Sisi si kama ile serikali ambayo ilikuwa. Number one, hiyo CAS ambayo yao ilipigwa vita ilipigwa vita na koti, ni kwa sababu yao haikupitia sheria. Hii tumepitia sheria. Kulikuwa na public participation ambayo ilifanywa, wananchi wakaidhinisha kwamba lazima tukue na hawa viongozi watapatiwa nafasi, na ikakubaliwa na koti. We have been following this within the premises of the law. Hatuwezi sema kwamba sisi tumefanya kitu nje ya sheria.
Okay.
Na ukiongelea maneno ya the 50, ni hao ni watu ambao wanaenda kusaidia ama viongozi ambao wanaenda kusaidia katika utendakazi wa serikali. Hauwezi expect umechukua serikali na una wale watu ambao wanaenda kufanya kazi. Hawa ni watu ambao wanaenda kutusaidia kufanya kazi na kurejesha uchumi wetu mahali inafaa kukua.
Okay.
Yes, na ilifanywa kisheria.
Okay.
Hatukuamka tu siku moja na tukasema we are appointing 50 CAS. Hapana, it was within the law.
Okay. Serikali hii ya Kenya Kwanza, advice, inafuata sheria.
Nataka nianzie pale.
Hatukuamka tu tukasema kwamba ni kina fulani tu. Hawa wanasaidia kama anavyosema Masaki kuendesha serikali.
Natumai umesikia katika kila point ya Masaki amelaumu serikali iliyopita. Na ndio nimekuambia hiyo ndio shida kubwa ya serikali ya Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza, Masaki amedanganya mwananchi anaposema kwamba it is within the confines of the law. Public Service Commission ili advertise 23 positions za CAS. 23. They have appointed 52. So already pale huwezi sema kwamba it's within the confines of the law. Hawa CASs wenyewe.
Tunatumia law tofauti. Masaki, advice.
No, hizi ni vitu ambavyo we can prove them because advertisements are made in public.
Okay.
The advertisement that was made,
Masaki.
Yes.
ile advertisement. Na nataka umepatia Masaki almost 15 minutes.
Tunatumia sheria tofauti. Okay.
Kwa hivyo sitaki kukulaumu kwamba pia wewe ni mtu wa serikali.
Nataka jibu tu hilo swali.
Nataka kusema kwamba mimi nilikuwa na majibu mengi sana ambayo ningempa wakati alikuwa anaongea.
Nafasi yako basi, twende kazi, advice.
CAS positions wali advertise 23 positions, wameappoint 52 positions.
Naam. Okay.
Hizi CAS positions ndio zile positions ambayo mimi kama kiongozi wa vijana nimeshinda nikisema kwamba rais, tafadhali, katika appointment ya CAS kumbuka vijana. Kwa nini? Kwa sababu hii ni position ambayo vijana wanaweza pewa waweze kujua how government operates. So that mbeleni tutakuwa na waziri ambao wanajielewa, tutakuwa na PS ambao wako na content mzuri. Lakini nani wamepewa hizi CAS positions? Wamepewa watu including former governors. Wamepewa position hizi. Hatujaona vijana wakipewa hizi positions. Hata kama ni zile 50 basi. Wacha tuhesabu tuseme huyu ni kijana wa, huyu ni mama mboga sasa. Hii serikali ya mama mboga ya bottom up ndio huyu sasa mama mboga amekuwa amekuwa CAS, ndio huyu sasa kijana wa bodaboda amekuwa CAS. Na sio kusema kwamba vijana wa bodaboda hawana qualification ya kuwa CAS. Vijana wa bodaboda wengi sana wako hapa ambao wako na masters degrees, wako na qualifications mingi sana. Hatujaona wakipewa nafasi hizi ya kuhudumia nchi hii. Wale watu ambao wote ambao serikali hii imepea zile positions ambazo already ni bloated, ni watu ambao wamekuwa pale, ni watu ambao ni former governors, ni former members of parliament. Kwa hivyo ni watu ambao wanajiweza na wanajielewa, na ni watu ambao wamepewa positions hizi. Ukikuja kwamba kwa ile point ambayo Masaki alikuwa anasema kwamba cartels walikula pesa za subsidy, sijui nani alikuwa amekula pesa hizi. Unajua, I think Masaki alikuwa amezoea sana kukua on the complaining side of government. Na nashinda nikiambia marafiki zangu wa Kenya Kwanza kwamba amkeni, ni asubuhi na nyinyi ndiyo serikali. Amkeni. Wacha kushinda mumetuambia kuhusu nani amefanya makosa, mshike. You have the instruments of power today. Saa hiyo anatuambia huwezi kuja kama serikali kucomplain kwa studio ya Radio Maisha kwamba kuna mtu aliibia Wakenya pesa. Wewe umefanya nini kuhusu huyo mtu? Taja jina la huyo mtu. Naibu wa rais alituambia juzi kwamba atataja majina.
Kwa hivyo advice, mnakubali ya kwamba ni serikali hii ya Kenya Kwanza.
Na tunasema mimi, unajua what mtu akiwa sworn in, yeah? What we are questioning is not that they are government. What we are questioning is the legitimacy of the government.
But you want servers zifunguliwe.
Yes, that is why that is the question, questioning the legitimacy.
Okay.
That is why we want servers to be opened so that we can prove. But we are not questioning the fact that they are a government.
Okay.
Unapata? Watu tuna question ni kwamba hii serikali si halali. Lakini hatusemi si serikali. No, tunasema ni serikali ambayo si halali. Nataka upate the difference between the two.
Okay.
Kwa hivyo saa hii they have the instruments of power. Saa hii huwezi kuja kuambia Wakenya kwamba kuna watu walikuwa wanawaibia pesa. Saa hii inafaa useme Mundalo hapa pamoja na mwingine hapa, hawa ndio waliiba pesa na tumewashika, na sasa kesi yao inaendelea kotini na watashutumiwa kwa sababu walifanya 1 2 3.
Mambo.
Hawezi kuja kwenye studio kufanya what I call wishful thinking, wishful thinking and spreading of rumors. You can't be a government that spreads rumors.
Okay.
Kwamba kama serikali unakuja katika studio kutuambia kwamba unajua kuna watu wengi walikuwa wanaiba pesa, kuna watu wengi walikuwa wanaiba pesa ya subsidy, kuna watu wengi. Swali ni watu gani?
Okay.
Ndio swali la kwanza. Kitu cha pili, wewe unawajua na wewe ni serikali, na huko unatuambia, unaambia mwananchi ambaye alikupatia mamlaka kwamba shika serikali ndio hii, go and correct the ills. You are not correcting the ills, you are just complaining. Unashinda ukituambia, oh, huwezi pewa mandate ya kuongoza saa hii Radio Maisha, na unashinda ukituambia unajua shida ni watangazaji. Watangazaji hawajui cha kufanya. Watangazaji hawajahitimu. Na wewe umepewa mandate ukaambiwa haya basi wewe ndio kiongozi wa Radio Maisha. Unafaa utuambie huyu nimemfuta, Kevin nimeona si producer wa maana, nimetoa yeye na ndio sababu tumeweka huyu, vitu ziendelee vizuri.
Okay. Okay.
Lakini ni vizuri ni mjibu.
Lakini sasa hawa wanashinda wakikua every day they are complaining.
Wa complaining. Okay.
Every day they are complaining.
Masaki, a complaining government, Masaki.
And yet,
It is not a complaining government, and I want to put it very clear.
or a complaining regime.
Ndugu yangu Advice, why are you scheduling our diary?
I'm not scheduling your diary.
Why? Kwa nini unataka kutupanga?
Okay.
Sisi tulisema tunaenda kutangaza.
Nataka kuwapa
Na tumesema tukianza sasa, ile wakati tunaanza kushika hii watu, utasikia wanaanza kuja kupiga, oh, you are targeting us, you are politically targeting us. Sisi tumesema tunaenda kutoa kila kitu.
Sasa wacha story.
Pesa ziliibiwa, ziliibiwa na nani, zilienda wapi, zilikuwa that is what we are doing now.
Ambia mwananchi. That is actually an emergency.
Okay? Na actually hizi vitu zote zimeletwa
Hawezi panga. Hiyo ni emergency.
Okay.
na already zimeletwa na wale ambao walikuwa katika hiyo serikali, wafanyikazi wa serikali.
Okay.
Okay? The control of budget mwenyewe alikuja akasema, mimi niliambiwa na Treasury CS nataka hii pesa na inataka hii pesa within the 26 minutes kwa haraka, na inaenda kufanya hii na hii na hii.
Okay.
Wenyewe tu wanaanza kujitangaza.
Na huyo controller of budget is an independent office.
Unanielewa?
Okay.
The controller of budget is an independent office.
Unanielewa? So hatutaki.
Controller of budget hachukui instructions kutoka kwa mtu yeyote. Kwa hivyo hakuna defense yoyote ile.
Okay.
Ya? Na huwezi ambia Wakenya kwamba sisi tumepanga
Lakini
Anasema pesa zilipotea.
anasema pesa zilitoka.
ndivyo, na kwamba mtu ambaye anakuwa blamed pale haezi sema kuna mtu mwingine ambaye alifanya kitu kingine. Yeye, that is an independent office.
Okay.
Hata wakati hii kitu hata ikienda kotini ataambiwa the same thing. Hatuwezi kupatia kazi alafu kuja kutuambia unajua kuna nani alinipatia pressure. We gave you the job because we trusted your capability to do that job. Kwa hivyo hizi ni drama. Alafu nasikia sasa wale vile vitu Masaki anatuambia ati ya kwamba tunataka kuwapanga. Wizi Wa pesa za umma is an emergency. You cannot tell the public that unajua kuna siku moja tutakuja kuambia nani aliiba, kwamba kuna siku moja tutakuja kuwafunga, kuna siku moja. Hiyo ni mambo ambayo wanafaa wakuwe wameanza nayo, kwa sababu mwananchi anataka results.
Kwa hivyo wasiseme wakati pesa zimeenda katika mifuko ya watu. Advice, wasiseme.
Wasitupatie story, watuambie pesa zilienda kwa Kanini, pesa zilienda kwa Mundalo, pesa zilienda kwa Otieno, na ndio sababu tumefanya hivi. Sio kukuja kutuambia pesa zilienda kwa mtu fulani. Inatusaidia nini kama mwananchi?
Okay.
Ukiambia mwananchi pesa zilienda kwa mtu fulani, inasaidia mwananchi nini? That is useless information to the public.
Okay.
It is information that stresses the public more than it helps them. Wakati wananchi wanajua pesa zao zimepotea, inawapea tu pressure, inawapea stress.
Unajua kitu moja ambayo rafiki yangu advice, unajua hatuwezi kuwa
And yet you are not providing the solution. Kwa hivyo hii ni serikali wanataka tu kucomplain, wanataka kufanya drama. Tuulize Masaki katika studio hii, atupatie majina
Asante advice. Asante advice.
hatuwezi kuja kwa
matatu.
Asante advice.
studio.
Atupatie jina moja tu ndio wanashinda wamesema.
Asante, asante advice. Asante. Asante advice.
Jina la
Asante.
Ile kitu ambayo lazima ujue, ndugu yangu, ile pesa waliiba, pesa watatoa.
Rais Uhuru Kenyatta. Kina nani?
Okay.
Okay?
Kina nani?
Na already tushaanza tutawaita one by one.
Muulize kina nani? Muulize kina nani?
Okay?
The names are there.
Yeah, where are they?
The names are there. Okay. But we are finalizing. You cannot plan.
What are you finalizing?
You cannot plan for the investigative bodies.
Okay.
Let them conclude the investigation.
But you are talking on their behalf.
Once the investigation is done,
Okay.
Already,
we can only mention what has already been tabled and has been investigated by the
but you are already mentioning what is being investigated.
All right. Okay.
committee in charge.
Already he is mentioning what is being
Okay? Hatuwezi kubali.
Sawa, sawa, sawa.
investigated.
Unajua watu wamezoea porojo.
Yeah, kwa sababu
Sawa, sawa.
Na wamezoea.
hawa watu, unaona hii drama yao.
Tuelewane, tuelewane, tuelewane tafadhali. Naona tumesalia na dakika 5 tu pale kabla ya kugonga mwendo wa saa 3. So tuna expect nini leo? Advice.
Leo tuna expect kwamba Wakenya wengi sana wanaenda kutokea, kwa sababu shida za Wakenya ni zile zile. Na Wakenya hawa ambao wanaenda kutokea sio Wakenya wa Azimio, ni Wakenya wa nchi ya Kenya. Ni Wakenya ambao kwanza wengi ni wale ambao walipigia Rais William Ruto kura. Wengi sana ni hawa ambao wanakuja sasa, kwa sababu waliambiwa kwamba model ni bottom up. Waliambiwa kwamba serikali itakuwa ya mama mboga. Waliambiwa kwamba rais akiweka Biblia chini unga unarudi shilingi 50. Waliambiwa kwamba shida ambazo zilikuwepo zilikuwa kwa sababu ya handshake. Walipigia serikali hii kura zao wakiwa na hiyo hope kwamba things are going to be different. Hawa ndio watu ambao wanakuja sasa. Hawa ndio watu ambao wanakuja sasa kuzungumza. Kwa sababu kumbuka ile power ya rais, power ya waziri, ile power ambayo Masaki alikuwa anasema kuna means za kugazette holiday. Hiyo means ya kugazette holiday is a delegated authority. Ni delegated from the people.
Okay.
The power of the republic rests with the people. Kila mtu mwingine, rais, mbunge, wote wana exercise delegated authority. Mtu ambaye ako na mamlaka ya kweli ni mwananchi, na ni huyo mwananchi anakuja leo kuzungumza na serikali. Ni huyo mwananchi anakuja leo kuzungumza na rais wa sasa, Rais William Ruto. Ni huyo mwananchi anakuja kusema ni mimi naumia, the cost of living is high, unemployment is high, vijana hawana kazi hapa nje. Vijana, na ndio sababu utaona kwamba hata numbers zile za watu ni nyingi sana. Tumefanya over 13 rallies na unapata watu wamejaa even on a weekday. That shows you kwamba unemployment iko very high katika nchi hii. Wanafunzi wa university pia wanakuja pale kusema hawajapata help, wanakuja pale kusema mbona fee ya university inaongezwa for the first time since independence, school fee ya university inaongezwa. Watu wa matatu wanakuja pale leo kusema kwamba hii bei ya mafuta iko juu sana, inafanya hata sisi tunaumiza mwananchi katika nauli, kwa sababu mwananchi wa kawaida hana fuel card ya Masaki. Mwananchi wa kawaida hafuel kutumia taxpayers money, kwamba akikuja Radio Maisha asubuhi ana sign off pale katika serikali ili apate fuel yake. Leo ni ile siku ambayo huyo mwananchi anakuja
Ni vizuri nizungumzie
Atakuwa anaingia barabarani.
yule mwananchi anakuja barabarani kuzungumza na hii serikali.
Okay.
Na hata mimi nimeongea na Masaki akuje atujoin, kwa sababu mimi na yeye ni viongozi wa vijana na ni vijana ndio wanaumia.
Okay. Naam. Okay.
Kwa sababu Masaki mmoja ako na kazi pale, atakuja.
ile kitu muhimu lazima tuzungumzie.
Naam, Masaki.
Unajua ni mzuri tuzungumzie kabla tujafunga. Ni mzuri tuzungumzie ni mipango gani ambayo serikali imefanya kwa yale yote ambayo tulisema katika manifesto yetu.
Okay. Naam.
Jambo la kwanza tulikuwa tumezungumzia kwamba tutahakikisha kwamba tunaenda kurevive the Galana Kulalu project ambayo it's 10,000. We have started the first phase. So hii inaenda kusaidia wakati tunapanda, tumesema tunaenda kupanda mahindi ambayo itatusaidia kwamba tutakuwa na enough food ambayo itatusaidia kureduce your cost of living. Number two, tulisema tunaanzisha project ya housing. Ukiongelea maneno ya kazi kwa vijana, Vijana wengi wanaenda kupata kazi katika housing project ambayo already tumeanza Nairobi, tumeanza Machakos, tumeanza Kajiado. Hii yote inaenda kutusaidia wale ambao watakuwa skilled and the unskilled wakujihusishe na hii project.
Okay.
Itatusaidia kuleta kazi. Hawa watu wa Jubilee ni watu walipoteza focus kitambo, walipoteza network kitambo. Huyu ana network kabisa. Unajua kwa nini?
Alright, asante.
Nakwambia hivi, tulikuwa na
Unaona hii ni serikali ambayo
Asante.
project.
kila kitu wanaahidi Mkenya,
Asante.
Sikiza, wacha nikwambie,
ati wanaenda kuleta kazi,
Muda wangu umekwenda, muda wangu umekwisha.
wacha nimalizie na kusema
wanaenda kuleta kazi, wanaenda
Tutamalizia hapo.
tulikuwa na project, tulikuwa na project.
kuleta kazi kwa vijana. Everything about them is a promise.
Asante Samuel Masaki.
6 months down the line they are still promising Kenya.
Asante Samuel Masaki, bila shaka akiwa ni kijana na kiongozi wa vijana katika upande wa Kenya Kwanza, na vilevile pia Advice Mundalo kutoka katika upande wa chama cha Jubilee. Asante katika bunge la maisha asubuhi ya leo. Nafikiri tutasubiri kuona tu siku itaendaje hii leo.